Sasa kuna nafasi hapa, umeambiwa uchague kati yao wawili bwana wa kwenda kujivinjari naye kidogo out nje, ni nje ya nchi namaanisha.
Ehe, ehe, mhm,
Umepewa kati ya waheshimiwa wawili, Waziri Aisha Jumwa na mwakilishi wa wanawake pale Getrude Mbeyu, ungemchagua nani?
eh, ehe. Wewe unaona jibu langu ni gani? Naondoka na Aisha. Si unasikia request hata nyimbo ilikuwa ni Aisha. Eh?
Kwa nini usimchague Mbeyu?
Hapana, Aisha kwanza jina tukufu kwetu sisi kama Waislamu. Maanake ndio kipenzi cha Mtume Muhammad ilikuwa kabisa.
Sasa leo hii basi huyo Getrude Mbeyu, mheshimiwa huyu Getrude Mbeyu Mwanyanje angekuwa anapigania kiti cha ugavana na amekuchagua wewe kama naibu wake, ungekubali?
Yeah. Yes. Yes. Mhm. Mimi siwezi kubali.
Kwa nini?
Siwezi kwa sababu sera zangu na zake haziendani.
Lakini sasa mwisho wa siku amekufuata bwana Hasani, Devil bwana, mimi nataka tufanye hiki kitu, tulete maendeleo hapa Kilifi.
Sawa, lakini pia mimi niko na watu wangu, lazima nishauriane na wao, lakini sidhani. Sidhani.
Udhani.
Hapana.
Unaweza mwambia nini ama unaweza mwambia kitu gani Mheshimiwa Getrude Mbeyu?
Mimi namwambia tu kwamba ili aliyopita si ndio ile tugange yajayo. Mimi sina bifu na wewe, wewe bado ni dada yangu na tutaendelea kubakia kwamba dada yangu na kuheshimu kama women rep wangu. Kwa hivyo tufanye kazi kwa ajili ya watu wa Kilifi.
Kwa hivyo kwa kifupi wewe na yeye hamna utofauti wote.
Mimi sina tofauti. Mimi upande wangu binafsi, Mungu ndio shahidi, sina tofauti kabisa.
Kwa faida ya wanakilifi kaunti pale na Matsangoni kwa ujumla, una neno gani kutokana na kile kitendo ambacho kilitokea siku ya Jumamosi katika mazishi yalikuwa mwanahabari yule Sami Ambari baada ya ile mvutano?
Yes. Yeah. Kwa kweli kilikuwa kitendo cha masikitiko sana, cha kuhuzunisha, kitendo cha aibu ambacho kwa wakati mwingine hakifai kurudiwa kwa kweli kabisa. Si kitendo kizuri. Yeah.
Kwani ulisomea mkono karate, taekwondo nini mheshimiwa?